Ni kama alivyotuokoa sisi. Sisi ajali ile imefanyika kwa uzembe wetu, ni kwa uzembe wetu. Kwanza tairi zilikuwa zimetumika kwenye nchi ambazo pengine ni za baridi, zile mbili zilizopasuka. Sisi tukaja kutumia kwenye jua, jua la Ushirombo, jua la Runzewe, jua linawaka chini, utafikiri lami hivi, utafikiri petroli. Tairi zilikuwa zimetumika mbili, tulibadilisha zote kasoro zile mbili. Huo ni moja wa uzembe. Madramu yamepata moto, tairi zimehiti, gari imetembea masaa 23 mfululizo. Ni ajali ambayo ulikuwa uzembe. Lakini pamoja na uzembe wetu,
Unajua hivi, niulize, kwa nini kila mtu ambaye anaongea kinyume kwa swala hili la mtoto mnamtia kwenye listi ya watu waliomuua mtoto? Unajua tuko watu tuna akili zetu, tunawaza, tunawazua, tunakuja kujaribu kufikiria ili swala linakaekaeje hivi. Pastor nilimsikia alisema kwamba serikali ndio ilitengeneza ile ajali, kwamba serikali kwenye ile ajali walikusudia kuua watu 7 kwa pamoja, 6 sijui 6. Swali, serikali walichimba shimo? Swali la pili, serikali ndio waliharibu matairi ya gari? Yaani unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo baada ya mtoto kufa tunakwenda tunashikashika, tunataka tumchafue kila mtu. Walianza na kina Ramsi, imekuja ni serikali, wamekuja ni mitume na manabii ndio walichangia, leo wanakuja ni akina Shishi. Ndio maana nimesema hivi, jambo kama hili kwa mcha Mungu kabisa ni kosa. Haiwezi ikawa kwa sababu umefiwa ndio utake kuchafua jina la kila mtu, sio sawa. Kufiwa. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title ambayo inasema ya kwamba sasa nimeamini ya kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile baada ya mtoto wake kufa, basi ameamua kupoteza uelekeo na kuona kwamba mtoto alikuwa wa thamani hata kuliko kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake. Ikumbukwe kwamba ni Mungu alimrudisha duniani mwaka ambao alistahili kufa. Kwa ni vema sana Mungu akawa ni wa thamani zaidi ya kitu chochote kingine. Ukisikia mara kadhaa nukuu zake anasema haoni umuhimu wowote wa kuishi kama hamuoni mwanaye. Kwa utakuja kujua Mungu ni wangapi kwenye maisha yake kwa sasa. Sasa nachotaka hapa kuongea kabla sijaenda ndani, niliona clip ambao wameposti, ambao walikuwa wanaposti akina Sifa ya kwamba mimi niliwahi kupenda kumtongoza Betha. Kwanza nadhani kiclip chenyewe niko nacho hapa, nadhani walifuta.
Lakini kwa taarifa za chini chini inaonyesha alikuwa anawapigia watu kadha wa kadha.
Hii hapa.
Sasa sijajua hilo lipoje.
By the way, hii clip niko nayo. Hii clip niko nayo na najua wameshaifuta, mimi bado niko nayo hapa. Na walisema kwamba mimi niliwahi kumtongoza huyu binti anayeitwa Betha, kwamba niliwahi kumwandikia message. Naomba comment hapo chini. A comment hapo chini aoneshe hiyo message. Lakini nimegundua kwamba, na baadaye nilimwandikia mke wa mchungaji, nilimtumia audio. Nikamwambia mama, kama haya ndo mnawafundisha hawa mabinti, mnawaumiza watu. Yaani mtu yeyote anayekwenda kinyume na kikosi kazi anatengenezewa mazingira. Mimi niseme hivi, kwengine kote tengenezeni, sio mimi. Yaani njia zote, kwa sababu mimi niliwahi kuwa muhuni. Kwa sababu hiyo najua njia nyingi.
Ambazo mnaweza mkatumia, lakini kuninasa haiwezi kawezekana. Yaani kunibandikilizia likesi lolote. Nilisikia hapa sema aliwahi kutuma pesa. Nilituma pesa kwa nani? Risiti zipo kwenye masimu. Kama kuna pesa yoyote hapo nilituma ilifikia kwenye simu ya baba yoyote ambayo niliwahi kutuma hapo. Na mimi mwenyewe kwanza sijawahi kutuma pesa direct hapo. Nilituma pesa hapo, ilipitia mikononi mwa baba, ilienda kwa baba kwa ajili ya kazi za hapo. Kwa hiyo kwa ninyi wote sijajua sasa mmejipanga vibaya, kwa sababu mimi ambaye niko hapa na mimi maisha yangu yako wazi sana, yako wazi sana. Sasa binti wanasema kwamba mimi niliwahi kupenda kutongoza ama nilitongoza, kwa hiyo baada ya kukataliwa ndo nimeamua kuongea ya kuongea. Uliza ni muda gani umepita? Kama kweli alitokea ni muda gani umepita? Lakini na wenyewe kwa nini waongee baada ya mimi kuongea? Utakuja kujua kumbe hata kina Kwani Mwakalambo na kina Nabii wa Ishara walivamiwa ni kwa sababu walikwenda kinyume nao. Kama mpaka na mimi naongelewa upumbavu huu, upumbavu huu, basi wajua matukio mengi waga yanatengenezwa hapo. Sasa niseme mama na baba, hawa watoto muwaonye, hawa watoto muwaonye, hawa watoto muwaonye. Wanasema kwamba wameokoka hawa. Hii tabia muwaonye hii. Hii ni tabia ya kuwadharaulisha hii. Hii ni tabia ya kuonyesha kazi yenu ambayo mnatabikia ni ya bure. Hii tabia ya mabinti. Wamekaa watu wangapi? Watu wangapi? 6. Na mwingine mmoja atakuja hapa Gwakisa. Kuna hoja ya Gwakisa ambayo mimi nimesema, sijasema pasta hajaenda kwenye msiba. Nimesema pasta alianza kumtombokea Gwakisa na kumwambia mtoto alikufa kwa uzembe wake. Mimi nimesema mimi sijasema hajaenda. Sijasema hivyo, nisema pasta alimtombokea Gwakisa na kusema ni uzembe wa Gwakisa ndio maana mtoto alikufa. Hayo ndio mimi nimesema. Lakini lingine wakasema kwa msiba wa ule mama mwingine ambaye alifariki kwamba pasta sijui nini. Sijasema pia pasta haja, nilisema pasta namna alivyotangaza tangazo tu tunasikia na masikio mawili. Haya, nirudi kwenye message aliyonitumia mtu mwingine hapo. Mtu mwingine ananitumia, najua umepewa pesa, umepewa dili, haujatoa klipu nyingine, umepewa dili. Hivi nyie Kikosi Kazi baadhi yenu, kwa nini kila mtu ambaye anaongea kinyume na nyie mnasema anapewa dili? Hivi hebu niulize swali. Na sisi Kikosi Kazi jinsi uwaga tunaongea kinyume cha watu wengine, uwaga tunapewa dili? Hakuna kanisa ambalo linakemea wengine kama Kikosi Kazi. Hakuna. Tunapoongea kinyume na wengine, je, tunakuwa tunapewa dili? Unajua jambo baya ni baya. Na kama Kikosi Kazi tunaongea mabaya ya watu ni kwa sababu tunajua yana athari. Lakini wakati mwingine fike mahali turuhusu kwamba sisi Kikosi Kazi pia sio miungu. Kuna wakati tunakosea, na tunapokosea kama tunavyopenda kuwakosoa wengine, pia tukubali kukosolewa. Si ni kuwekana sawa? Biblia inasema kwamba pasipo mashauri taifa huangamia, pasipo mashauri pia kanisa huanguka. Sasa sisi tunapenda kushauria watu ila hatupendi kushauriwa. Sasa kuna mmoja amesema, oh, pesa ulizopewa ndio maana ulimuua mtoto. Na kuna mwingine wa sijui wapi kule, wa Kiwira nadhani, wa Kiwira. Nimesikia kuna mtu mmoja amesema kule, watu wamejipanga ili wamuue mtoto. Kwa hiyo kuna wengine wako Marekani. Unajua hivi niulize, kwa nini kila mtu ambaye anaongea kinyume kwa swala hili la mtoto mnamtia kwenye listi ya watu waliomuua mtoto? Unajua tuko watu tuna akili zetu, tunawaza, tunawazua, tunakuja kujaribu kufikiria ili swala linakaekaeje hivi. Pastor nilimsikia alisema kwamba serikali ndio ilitengeneza ile ajali, kwamba serikali kwenye ile ajali walikusudia kuua watu 7 kwa pamoja, 6 sijui 6. Swali, serikali walichimba shimo? Swali la pili, serikali ndio waliharibu matairi ya gari? Yaani unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo baada ya mtoto kufa tunakwenda tunashikashika, tunataka tumchafue kila mtu. Walianza na kina Ramsi.
Imekuja ni serikali, wamekuja ni mitume na manabii ndio walichangia, leo wanakuja ni akina Shishi. Ndio maana nimesema hivi, jambo kama hili kwa mcha Mungu kabisa ni kosa. Haiwezi ikawa kwa sababu umefiwa ndio utake kuchafua jina la kila mtu, sio sawa. Kufiwa kupo, na sisi wote nimeshasema, sisi wote ni marehemu watarajiwa. Na hata hapa ninaposema sana, Manyumbu wanasema yawezekana umepewa pesa. Mimi sina shida na pesa ya mtu. Na nani anipe pesa? Mimi nishaambia sijulikani na mtu yeyote. Ila ninachoona ni mchungaji Mbarikiwa anakwenda shimoni. Ili swala litampeleka pabaya. Ndio maana nataka ajaribu kujifunga, aachane na baadhi ya vitu visivyokuwa na maana, aendelee na kazi ambayo Mungu alimpa. Sasa nirudi kwenye pointi. Kwenye pointi nitaka tu niweke sawa hayo mambo. Ni kwamba sasa nimeamini kwamba baada ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile Wokovu Mbarikiwa kufariki, Mbarikiwa haoni lingine la maana. Yaani hata Mungu anakuwa sio kitu cha maana, hata kama anabaki anamsema Mungu Mungu. Ndio maana nukuu zake nyingi anasema haoni maana ya kuishi kama hamuoni mwanaye. Lakini hivi Mungu aliyekuacha hai wakati ulikuwa bado hujamzaa mwanako sio wa muhimu? Kwa sababu mtoto mwenyewe ulimkuta kwa sababu Mungu, ulimpata kwa sababu Mungu alikulinda. Sasa hivi Mungu anakuwa sio wa maana kwa sababu mtoto hayupo. Pastor, rudi kwenye njia. Pastor, rudi kwenye njia. Huku unapokwenda sipo. Na huzuni yangu kubwa ni kwamba watu ambao unawaongoza unaendelea kuwapoteza. Kwa sababu kuna klipu ambayo nitakayoitoa baadaye itasema makosa 6 ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Utanisikia vizuri, usinisikie kwa masikio ya ushabiki. Nisikie kwa masikio yako ya kawaida haya. Ikumbukwe kwamba na mimi nilifuatilia Kikosi Kazi kwa muda mrefu na mpaka sasa bado nawafuatilia na bado nawapenda, ila nachukia ubaya ambao unatendwa sasa hivi. Ikumbukwe hivyo, ikumbukwe hivyo. Unajua kuna watoto wanasema kumbe ulikuwa ni adui. Kumbe nyie angalieni sura za adui. Angalieni sura za adui. Sio kila mtu kwamba eti ni adui. Unajua mtu kuongea kinyume na wewe haina maana kwamba ni adui yako, hapana. Sasa ifike mahali kwenye kitabu cha Ayubu, ukisoma Ayubu moja yote utakuta kuna historia ya kuna kwanza conversation pale ya Mungu na Shetani. Baada ya hapo Shetani anamwambia Mungu kwamba hapana, ni kwa sababu unamlinda Ayubu ndio maana yuko jinsi alivyo. Mungu anaruhusu apigwe. Shetani anaondoka anakwenda kwa Ayubu. Anapiga mifugo, anapiga watoto, anapiga mali. Ayubu mwisho anararua mavazi. Anasema Bwana ametupa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Sasa kwa lugha yote hiyo, Biblia inasema kwamba Ayubu akumwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini sasa ukiangalia ambacho pasta anamwazia Mungu ni upumbavu. Yaani kiasi kwamba kuna wakati alijilaumu, kwa nini Mungu asimlindi mwanangu? Lugha zake nyingi mimi nazikumbuka, labda nyewe wengine mnafuatiliaga kwa unyumbu, yani kwa kusikiliza. Kuna baadhi ya lugha za masononeko ambazo unakuja kuangalia unasema moyo, kwa lugha hii ni ya kukata tamaa tu. Ni kweli kufiwa kunaumiza. Ndio maana tangu zamani tuliongea nyamaza. Mimi nilikutumia audio nikasema mambo ni bora yaache aende. Mtoto amekufa, mwache aende. Ni kweli angekuwa aliuawa hapo ingekuwa nafuu. Piga kelele ili hayo mauaji yasiendelee. Ila tunasema aliuawa na huku hatuna proof. Kuna baadhi ya message proof ipo. Proof gani? Proof sio maneno. Ukisema ni evidence, ikisemekana kwamba mfano aliuawa kwa sumu, karatasi ilionyesha hospitalini anasema alikufa kwa sumu. Sio maneno kwamba mtu alikuja akawaambia, hamna. Hiyo sio evidence, hiyo bado ni taarifa, hiyo bado ni habari, inaweza ikabadilika wakati wowote. Kwa hiyo mimi naona lililo la muhimu kwetu ni tuendelee na Mungu. Tuendelee kuangalia. Pastor aliwahi kusema hivi, Unapopatwa na tatizo, usimlaumu ambaye alikufikishia tatizo. Tatizo sio aliyeleta tatizo, tatizo ni aliyepatwa na tatizo. Hayo ni maneno ya pasta. Rudi nyuma kwenye klipu ya kabla ya wokovu kufa, ilikuwaga siku ya Friday kama sijakosea. Rudi nyuma, angalia hiyo clip, ilikuwa Friday kama kwenye mkesha hivi. Tatizo sio aliyeleta tatizo, tatizo ni aliyepatwa na tatizo. Hayo maneno utayakuta pale, kwamba unapopatwa na tatizo usimlaumu mtu, unapopatwa na tatizo jilaumu wewe, alisema Pasta Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Rudia kwenye hizo klipu. Sasa sijajua hayo maneno yalikuwa yanamlenga nani zaidi. Nataka niseme nini? Turudi tu kwenye njia. Ni wapi tulipokosea? Sisi ni wanadamu, tumekosea, tunakosea, hata kwenye maneno tunakosea. Tunapopatwa na tatizo tukumbuke sisi sio wa kwanza. Akina Daudi walifiwa na watoto, na Biblia inasema wazi Mungu akampiga yule mtoto, mtoto akafa. Daudi hakumwacha Mungu, hakuanza kumlaumu Mungu. Sasa niseme hivi, mchungaji, rudi kwenye njia, rudi hubiri Injili. Na naposema hubiri Injili, sijui na maana kwamba usihubiri serikali. Hapo mnaninukuu vibaya. Ninaongea mtoto isiwe title ya kanisani kila wakati. Yaani kuongea kifo cha mtoto isije kuwa ndo moja kati ya chapter ya kuendelea nao kanisani. Yaani siku hizi somo mbili, hata kama inaandikwa somo ya kuwa rohoni sijui nini, lakini ukiangalia vizuri somo ambayo inakuwa inaendelea kabisa kwa Pastor Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni somo la serikali pamoja na somo la mtoto kuuawa. Hayo ndio yanakuwa ni masomo. Yaani ikisemwa tangu wokovu wafe, tuseme masomo ambayo pastor aliwahi kuhubiri, mimi natoa masomo mawili. Natoa somo la serikali na natoa masomo ya mtoto walimuua. Basi hakuna masomo mengine. Hata kama kuna title zingine kupanda samani sijui nini, lakini ukiangalia maelezo, kwa sababu somo sio title, somo ni kilichomo ndani, sio cover. Hapana, cover inaweza ikawa inabeba kitu. Unajua kuna cover ambazo ndio anaruhusu ziwekwe, ameziwekwe, lakini cover hizo ndani ambacho kinakuwa kiko ndani ndio original. Ndio maana ukuta kwenye kila somo. Leo pia nilifuatilia, alikuwa anazungumzia kwa habari ya maombi ama kupigana vita katika roho, sio kuomba. Kwa hiyo nikawa nafuatilia clip, lakini ukiangalia maelezo mengi kama nitauawa, kama nini, mtoto, sijui serikali, kwa hiyo ni hayo hayo ndio masomo. Sasa mimi la kwangu ni kwamba pastor, hubiri watu maneno ambayo yatawaletea faida mbeleni. Unajua mambo ya serikali, ukiangalia zaidi ya yote ni watu waje tu wachukie serikali zao bure. Hata utakuta wao sio ndo walihusika kabisa. Sasa naposema hapa nawasema kwa kweli ulipewa pesa nyingi. Kama nazo mimi sijui, kama nilipewa mimi sijui, lakini ukweli ni kwamba hubiri watu sasa kwa habari ya uelekeo wa Mungu. Mambo haya ya mtoto kauawa bila evidence yoyote, kwa sababu kuna mtu tu alileta taarifa. Sio kweli. Aliwahi kusema Nyerere kwamba za kuambiwa changanya na za kwako. Sasa kwa hapa najua nimefanya dhambi nyingine. Niseme baba, rudi kwenye njia. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, rudi kwenye njia babangu. Ajua isikutishe huduma ambayo inaendelea hapo, umeshaacha njia. Hata Musa baada ya kukosea anaambiwa sema na mwamba, yeye anakwenda kupiga mwamba, bado maji yalitoka. Bado kuna maneno unaongea ya kimungu ndio, lakini yapo kinyume. Yaani wewe mwenyewe yakiangaliwa maisha yako sasa hivi hayapo na Mungu yeyote nyuma ama mbele. Ndio maana maombi yanaombwa mengi hayana matokeo. Mnaomba kwa bidii, mnakaa kanisani kwa bidii, lakini hakuna matokeo. Why? Mnaomba yaliyo matakwa yenu, sio yale ambayo Mungu anapenda. Siku hizi mnapenda nyie mumuendeshe Mungu, sio Mungu awaendeshe, na hiyo ndio tatizo kubwa. Mimi sichukii Kikosi Kazi, wala sina shida na Kikosi Kazi. Shida yangu ni turudi tu kwenye njia. Tuliopo sasa hivi sipo tulipotakiwa kuwa.
Unaita watu kutoka pande nyingi kwamba njoni mfe pamoja nami. Yesu alipokuja kushikwa kwenye bustani alisema kama shida yenu ni mimi, waacheni hao waondoke. Kama utakufa wewe, kufa. Na unasema uone umuhimu wowote wa kuishi, basi kunywaga sumu ufe. Kama kabisa huna umuhimu wa kuishi, kwa sababu ndio nukuu zako nyingi, uone umuhimu wa kufa, sijui uko tayari kufa, kunywa sumu ufe. Lakini waache vijana kina Albert na wengine wapige injili, wataendeleza kusudi lako. Kama bado ni vema kuishi, basi achana na mambo ya ajabu ajabu haya. Sijasema eti usiseme serikali wanapokosea, lakini kuna vitu vingine unawazingizia. Haya, kwa hapa nimefanya dhambi kubwa. Kuna watu hapo wanaongozwa na mapepo wanasema ni baba yako usimsemi. Soma kitabu cha Kutoka 32 anzia mstari wa 12. Utakuta kuna historia nzuri pale. Rudi nyuma, baada ya wana wa Israeli kutengeneza ndama na kukosea, Mungu alitaka awaue. Musa akamwambia Mungu, gairi uovu wako huu, gairi huu uovu wako. Yaani Mungu alikuwa na uovu, Musa anamwambia acha. Haya, huyo ni Musa na Mungu. Paulo na Petro. Petro anafanya ujinga, Paulo anamwambia huu ni upumbavu. Kwa nini ushikamane na huu unafiki huu? Ukija kuangalia wakati Paulo alipookoka, Petro alikuwa tayari amekuwa mkongwe kwenye mambo ya huduma. Kwa kutangulia mbele haina maana kwamba uwezo ukaonywa na mtoto. Wakati mwingine ukikosea chutama, alisema Pastor Mbarikiwa. Kinachoendelea sasa mchungaji ni makosa. Na nimeshawaambia sababu ya mimi kufukuzwa kikosi kazi ni kwa sababu nilimshauri pasta kinyume na aliyokuwa naamini. Na ushauri si kitu ambacho kinakuja sawa sawa na yale ambayo yule mtu yani anayoyaamini. Hapana, ushauri unakuja kinyume. Pasta, rudi kwenye njia. Usije ukaacha Mungu kwa sababu mtoto amefariki. Basi kama basi inakuwaje, zaa mwingine. Zaa mwingine kama inawezekana. Na kama sivyo basi endelea kumcha Mungu. Yote ni mapito, wote tutakufa. Nakuja baadaye, nitakuja nifafanue zaidi haya. Nitasema makosa 6 ya Pastor Mchungaji Mbarikiwa Mwakupesile. Nikutakie neema nyingi na baraka nyingi ya Mungu iwe nawe. Na manyumbu na ruhusu anzeni kubwatuka na kutukana, sababu kuna watu ni wapambe tu, hawana muda wowote wa kusikiliza, wenyewe ni wapambe tu kutukana kwa sababu umefukuzwa, ndio maana unaanza kuongea. Mimi nilianza kuongea zamani, ulizeni pastor, nilikuwa namwandikia message private, nilikuwa namtumia audio private, mumuulize. Mimi sijaanza kumwambia pastor kwenye mitandao, no, nilianzana na pastor inbox. Sasa wajinga wengine wanaweza ka comment upumbavu mwingi, sema kwa baada ya kufukuzwa kikosi kazi ndio maana unaanza kuongea kinyume. No, nilianza kuongea kinyume cha pastor hata kwenye inbox yake, mumuulize. Mumuulize, usije tu kuongea vya ajabu ajabu usema haya. Neema na baraka nyingi za Kristo sio nawe. Amen.